Yes, of course bwana, karibu nikukaribishe tena ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Bongo Tips. Cha kufanya tu ni kuhakikisha una subscribe channel hii, pia unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Nikualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na mchezaji ambaye aliwahi kukipiga ndani ya kikosi cha Jangwani. Taarifa zinaelezea kwamba kwa sasa hivi yuko katika harakati za kujiunga na kikosi hiki. Inaelezwa kuwa miongoni mwa washambuliaji ambao wanahitajika kurudi ndani ya klabu ya Yanga ni pamoja na star wao wa zamani Heritier Makambo anayekipiga katika klabu ya Horoya, na ambapo msimu 2018 2019 Makambo alifanya kazi kubwa ndani ya Yanga akiwa ametupia mabao 17 huku kinara akiwa ni Meddie Kagere ambaye alitupia mabao 23. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa kuhusu swala la Makambo muda utazungumza, kwani ni mchezaji anayependwa na Yanga. Nikimnukuu alisema kwamba Makambo ni mchezaji mzuri na anapendwa, hivyo hilo ni swala la kusubiri na kuona mambo yatakuwaje, ila kwa sasa tuache, bado muda wake haujafika. Hayo alisema ofisi habari wa Yanga Hassan Bumbuli kuhusiana na mchezaji huyu Heritier Makambo ambaye alikuwa katika kikosi cha Yanga wa msimu 2018 2019 na alifanikiwa kufunga mabao 17 ndani ya kikosi hicho kabla ya kutimukia katika klabu ya Horoya. Lakini mshambuliaji aliongoza kwa kufunga magoli kwa kipindi hiko cha 2018 2019 ni Meddie Kagere ambaye alimaliza msimu akiwa na mabao 23, lakini kwa sasa hivi pia mshambuliaji huyo anaongoza kwa kufunga magoli 19 mpaka sasa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaongoza ligi wakiwa na pointi 71 wakifuatiliwa na Azam FC wana lambalamba na nafasi ya tatu inashikiliwa na Yanga Sport Club. Lakini taarifa nyingine kutoka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans ni kuhusiana na mtupiaji mwingine ambaye anatokea maeneo ya Kongo ambayo yuko katika rada za kikosi hichi cha Young Africans. Lelo Amfume ni nyota anayekipiga ndani ya klabu ya Rangers inayoshiriki ligi kuu nchini Kongo. Nafasi yake ni ushambuliaji na ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanafanya vizuri kwenye ligi hiyo yenye timu kubwa Afrika ikiwa ni pamoja na AS Vita pamoja na TP Mazembe. Kwenye washambuliaji wenye mabao zaidi ya 7 naye yumo akiwa ametupia mabao 9 na anashika nafasi ya 5 kwa wafungaji ndani ya ligi hiyo, huku kinara wao akiwa ni Fiston Mayele wa AS Vita Club mwenye mabao 12 mpaka sasa. Inaelezwa kuwa yupo kwenye hesabu za mabosi wa Yanga ili akaongeze nguvu ndani ya kikosi hicho msimu ujao. Lakini tukiachana na taarifa hiyo kutokea hapo maeneo ya Twiga na Jangwani, tuvuke boda paka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa ikihusiana na kiungo wa klabu hiyo Clatous Chama, ambapo kiungo mshambuliaji wa Simba ameweka wazi muda ambao bado atakuwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Chama amekuwa akihusishwa na kujiunga na Yanga msimu huu, huku Simba ikipeleka malalamiko yao shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kudai kwamba makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amefanya mazungumzo na mchezaji wao ili hali ana mkataba wa kuendelea kukitumikia kikosi hicho. Chama amesema kuwa bado nipo ndani ya Simba na nina msimu mmoja mwingine ambao nitadumu ndani ya kikosi hicho. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Clatous Chama akielezea kwamba bado yupo ndani ya Simba na ana msimu mmoja kuendelea kusalia katika kikosi hicho. Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Chama amefunga mabao 2 na kuweza kutoa pasi 7 za mabao. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia hapa ndani ya Bongo Tips? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako, pia una share kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, na mimi nitapita na komenti yako bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na waza wako Beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.